Wa kutisha sana, yeye huamuru pepo kuyatikisa mawingu, basi kuwa kutunyeshea na kuotesha mazao, chakula twapata.
Nyota usiku hupamba anga kama maua, muonekano wake unavyong'aa hupendeza, ni kama
Iliyo namna ya pekee, mwezi nao kwa utulivu mwingi Yumba yapatikana kwake Yesu, hata misiba itukume, Yesu atakuwa mfariji. Amini, amini tu, ushindi tutapata, maana yeye hatuachi. Imani isiyoyumbayumba yapatikana kwake Yesu, hata misiba itukume, Yesu atakuwa mfariji. Amini, amini tu, ushindi tutapata, maana yeye hatuachi. Unawaza nini ndugu? Mbona una mashaka wakati mambo yako yanapokuwa magumu? Wala usihangaike mahali popote pale, bali mwite Mwokozi atakusaidia. Unawaza nini ndugu? Mbona una mashaka wakati mambo yako yanapokuwa magumu? Wala usihangaike mahali popote pale, bali mwite Mwokozi atakusaidia. Unawaza nini ndugu? Mbona una mashaka wakati mambo yako yanapokuwa magumu? Wala usihangaike mahali popote pale, bali mwite Mwokozi atakusaidia.
Tusimame na wimbo namba 12. Hivi tulivyo, kwa utulivu tusikilize maandiko matakatifu.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakualika kwa namna ya pekee katika ibada ya leo. Shusha uwezo wako, shusha nguvu zako, shusha mamlaka katikati ya watu wako. Nena neno lako kwa ujasiri, tuvute tuje kwako, ili kila neno linapotamkwa nawe ukiinuliwa, sisi kama watoto wako tuje kwako. Kwa kuwa tumeomba hili katika neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Bwana ni mwema Na wakati wote basi tuwe makini kusikiliza fungu kuu. Fungu kuu linatoka kile kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu sura ya 24 na lile fungu la 27. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Fungu la 31, utaruka hapo. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Bwana abariki neno hili na abariki maandiko haya, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kulikuwa na pambano pale mlimani Karmeli, Mungu Baali na Mungu wa Eliya, watu wa Baali walimwamini Mungu wao, lakini muda ulipofika Mungu Baali alishindwa. Lakini muda ulipofika Mungu Baali alishindwa. Walimuita Mungu wao ashushe moto ateketeze ile sadaka, wakajichanja chanja na miili yao, lakini hakuamka.
Mwiteni huyo wenu amelala. Eliya akasema, mwiteni kwa nguvu, kwenda na mazungumzo.
Walimuita tangu asubuhi hata jioni, lakini hakuwa ajibu. Ndipo Eliya akawaambia, yuko wapi Mungu mnamtegemea? Kisha Eliya akawaambia, nataka muone yupi Mungu wa kweli. Akamuita Mungu wake, moto ukashuka ukateketeza sadaka. Kisha Eliya akawaambia, nataka muone yupi Mungu wa kweli. Akamuita Mungu wake, moto ukashuka ukateketeza sadaka.
Na tunawashukuru waimbaji kwa kazi njema waliofanya, kwamba Eliya alipomwinua Mungu juu na kwa sharti gumu kabisa kwamba Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye Mungu. Si kwamba shetani hakuwa na uwezo wa kuwasha moto, la hasha. Maana maandiko yanasema siku za mwisho atashusha moto kutoka mbinguni mbele za watu. Kwa sio kwamba shetani hakuwa na uwezo wa kuwasha moto, na sio kwamba hakuwepo akiwa na moto wake, lakini shetani ana uwezo wa kuvuka mipaka iliyowekwa na Mungu. Hakuwa na uwezo, na kama angeliruhusiwa akavuka, tusingekuwa na Eliya wala na kisa hicho. Yeye aliyeshuka juu ya mlima wa Sinai, moto ukazuka juu ya mlima wa Sinai, alishuka mwenyewe siku ile na moto kutoka mbinguni. Eliya alipoweka madhabahu akaweka na maji, moto mithili ya nguzo ya usiku iliyowaongoza Israeli ukashuka mbele za Israeli, nao wakamuona Bwana wakasema, huyu ndiye Bwana. Na wakawa tayari kutenda mapenzi ya Bwana. Na hata Eliya anaposema wakamateni hawa 450 manabii wa bahari, watu walioona utukufu wa Bwana, watu walioona moto halisi wa Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, wanafanya tendo hilo haraka. Leo ili kumuinua Yesu lazima kusimika imani katika maandiko matakatifu. Kutoyumba, lazima imani isimikwe. Kwa hiyo somo letu la kwanza linasema simika imani yako katika maandiko, ndipo utafaulu kushinda, ndipo utamuinua Yesu, ndipo utasema kama Danieli, siwezi kula chakula hiki maana imeandikwa. Ndipo utasema kama Musa, siwezi kujifurahisha kwa kitambo, kwa kuwa imani yako imesimikwa katika andiko. Na Bwana anasema watakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Yesu anasema amini amini nawaambia, mtu akilisikia neno langu ataonja mauti milele. Yesu anaongeza kwa kusema amini amini nawaambia, mtu akilisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, haingii hukumuni, bali ametoka mautini ameingia uzimani. Neno la Mungu likisimama mahali pake. Leo tunashuhudia kuyumba yumba kwa imani, kwa kuwa neno linahama aliko tena katikati yetu. Na kwa hiyo Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hamui wanafunzi wangu kweli, mnakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena nasema yeye anikatae mimi, asilisikize neno langu, yuko atakayemhukumu siku ya mwisho. Hilo neno alilolisikia kutoka kwangu litasimama saa ya hukumu. Ndio maana nikaona kwa mara ya kwanza Kwa sababu ya kutapakaa uasi mahali mahali, na watu wanaibuka, kila mtu na fundisho lake, wili mtakatifu, wine mtakatifu, kila mtu na mambo yake. Nikaona kwanza tusimike imani kwenye maandiko. Unajua, usiposimika imani kwenye maandiko, wakati mwingine hutakuwa imara. Mtu mmoja nilimuuliza, ukikuta mshiriki wako unayesali naye amelala sokoni na mke wake, walikuwa ndani usiku na sasa asubuhi wako sokoni wamelala, na wanaposhutuka wanakuta kundi kubwa la watu limewazunguka, na wewe ukiwepo, wewe ni mzee wa kanisa hilo na hao ni washiriki wako, hawajui wamelalaje hapo, utafanya nini? Lile kanisa likachukia, likasema tunawafuta, tunawaondoa kwenye ushirika, ni wachawi, watalalaje nje? Nikawaambia basi nawapatia mtu mwingine wa kufuta. Maandiko yanasema basi Ibilisi akamchukua Yesu akampandisha juu ya kilima. Nikasema na huyo mfuteni. Tupungiane mkono kama umenielewa. Kwa sababu amepandishwa mlimani na jamaa mwingine, ametumia chombo gani hakieleweki, kama ni ungo, kama ni unyayo, ametumia chombo gani, lakini amepandishwa. Uelewa wa maandiko unahitajiwa sana. Huyu mshiriki ungemshika tu mkono, ukaenda naye nyumbani, ukaomba naye, ukampa pole kwa aibu iliyompata, kwa sababu sio lazima awe mchawi ndipo alale nje. Shetani kama akuondolewa mipaka, kama akuwekewa mipaka, ana uwezo wa kukuweka nje. Akampandisha Yesu mlimani, halafu akamwambia, tazama miliki zote hizi nitakupa kwa sharti moja tu, nisujudie kidogo. Ukisujudia nitakupa vyote. Kanuni ya shetani ni kuangamiza watu walioshindwa kusimama kwenye maandiko. Wakati ule wa Yesu kulikuwa na madhehebu mengi ndani ya dini moja ya Kiyahudi. Leo tunashuhudia madhehebu mengi ndani ya dhehebu moja la Kiadventista. Tunashuhudia kuibuka kwa madhehebu, watu wenye imani zinazoibuka ibuka zenye misimamo tofauti tofauti, wala nyama wasiokula dhehebu. Na siku moja kwenye kanisa langu moja nikaona kwenye mlango wa kanisa amekaa shemashi, na siku hiyo ni sabato ya wageni, na sasa akaja binti ambaye alikuwa mshiriki wa kanisa hilo, na anakuja anakotokea, anajua mwenyewe nguo zake na mavazi yake na mwonekano wake haufanani sana na walio ndani, na mambo yake mengi, nywele zake, kichwa chake, nguo yake, urefu wake, mapambo yake. Na yule shemashi alipomwangalia akasema, njoo hapa. Hata anavyomuita ni sauti ya askari, njoo hapa. Yule binti akaja, anamwambia, mbona umevaa hivi? Hujui hapa wanavaaje? Rudi nyumbani kabadilishe nguo. Na mimi ni mchungaji wa kanisa, niko hapo namwangalia binti anayerudishwa nyumbani. Nikatokea nikamwita, binti njoo, wazazi wako wako kanisa hili? Akasema wako kanisa hili, wanasali hapa. Unatokea wapi? Akasema, unajua wewe ndio mchungaji? Nikasema ndio. Akasema, unajua, well, sikuwa nyumbani, huwa sikai nyumbani, shatoka zamani, nilikuwa somewhere na marafiki zangu, unajua tena. Afu nikafiri kwamba leo niende church, kwa ndo nikatokea tena.
Afu ndo huyo sijui ndo shemashi, nimesahau vyeo vyao. Aambia nirudi home, mimi sirudi home bana, naona tu nikarudi kijiweni. Nikamwambia twende kanisani. Namshika mkono huyu ambaye shemashi amemkataa, ninakwenda naye kanisani, na ili asisumbuliwe namweka kiti cha mbele. Shemashi wa kanisa ni kama nesi, maana kanisa ni kama hospitali kubwa yenye wagonjwa wenye dozi mbalimbali. Aha, wengine wako ICU, wako kwenye mabaraza wanasubiri kufutwa. Aha, wengine wamekaribiwa, wako kwenye dozi wanaendelea. Aha, kanisa ni hospitali. Na wewe shemashi ni nesi, pokea wageni, waandikishe OPD kwenye kitabu cha wagonjwa, anza wapeleke kwa Yesu akawatibu. Sio kazi yako kuwatibu. Haleluya! Anayembadilisha binti huyu yuko mlangoni. Shemashi hakumuona, alikuwa amenyosha mikono, anasema njooni wote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, mimi ni mpole wa moyo na mnyenyekevu. Jitieni nira yangu, ni laini. Ninamleta ndani, binti anakaa. Mama yake alikuwa ndani ya kanisa. Alipomuona binti yake ambaye ana miaka zaidi ya 7 hayuko nyumbani, anamuona kanisani, analia, mama analia machozi, anakuja anakaa karibu na binti yake, ni kama anataka kumkumbatia, anasema mwanangu karibu. Yule shemashi akujua ya kwamba Baba wa mbinguni amenyosha mikono, anasubiri mgonjwa mmoja aje, na Biblia inasema kuna furaha mbinguni moja napogeuka. Madhehebu yalikuwepo kanisani. Kuna dhehebu la nguo kwenye kanisa la Sabato, kuna dhehebu la nywele kwenye kanisa la Sabato. Yako madhehebu mengi, utayapanga mwenyewe, lakini nataka uelewe ya kwamba wakati wa Yesu kulikuwa na madhehebu mengi. Josephus anataja mengi, nitachukua mawili tu. Dhehebu la kwanza lilikuwa ni Farisayo. Dhehebu la pili ni Sadukayo. Lipo la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, yalikuwa mengi ndani ya dini moja ya Kiyahudi. Nimechukua mawili tu, maana bado yapo yanaendelea. Mwambie mwenzako, je, wewe ni dhehebu la Sadukayo, Farisayo? Wewe mzee wangu, muulize mwenzako hapo. Muulize, nazungumza na nyinyi wawili. Muulize huyo jamaa, ni kama ni Sadukayo, ni Farisayo. Najua hilo swali utaendelea tu kulijua. Dhehebu lako, dhehebu linaamua. Haya madhehebu yalikuwa na misingi ya imani inayotofautiana. Farisayo aliamini kuna kiama, kuna ufufuo wa wafu, wafu wa kifo wanafufuliwa. Sadukayo waliamini hakuna kiama, hakuna ufufuo, hakuna kufufuka, ukifa jumla. Alafu Farisayo aliamini wazi wazi ya kwamba kuna malaika. Sadukayo hakuwa na imani hiyo, alisema hakuna malaika. Farisayo aliamini kuna roho. Sadukayo alisema hakuna roho. Na ukisema Mungu ni roho, Farisayo anakushangaa. Kwa hiyo haya madhehebu yalikuwepo wakati wa Yesu, na tofauti ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba ilileta vurugu ndani ya nyumba ya Mungu. Mfano, Kesi ya msingi ya Mtume Paulo alipokuwa ameshtakiwa na sasa ameletwa mbele ya baraza, na Paulo kwa akili zake alipotazama akaona madhehebu yapo na viongozi wa madhehebu haya mawili makubwa wapo. Yeye akasimama akasema katika Matendo 23:6 akasema, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo, ninahukumiwa kwa tumaini la ufufuo wa wafu. Paulo akili ni kubwa. Akasema hapa kuna madhehebu mawili, sasa inabidi nichague moja. Mimi naamua kuchagua la Farisayo. Akasema, ndugu zangu, katika kesi hii mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo, ninahukumiwa kwa kuamini wafu wanafufuliwa. Hakusema Yesu, maana angesema Yesu wangeliungana mara moja. Akasema hukumu nayo inaleta hapa ni kuamini wafu wanafufuliwa. Haya madhehebu mawili yakaanza kupambana. Katika fungu la 8 nasema, katika fungu lile la 9 nasema, pakawa na makelele mengi, Wayahudi wengine wa upande, waandishi wengine wa upande wa Mafarisayo wakasimama wakiteta wakisema, hatuoni uovu wowote katika mtu huyu, ikiwa roho au malaika amesema naye ni nini? Wanatembea kwenye mafundisho yao, roho, malaika, maana wanaamini hayo. Wanasema kama ni malaika alimwambia au ni roho alimtembelea na anaamini kwenye ufufuo, hana shida. Kanisa lenye madhehebu huwa linapata mgogoro wa imani. Wanaweza wakashindwa hata kutengeneza mambo mazuri kama haya kwa sababu ya madhehebu, makundi. Na Sadukayo wengine wakapingana nao mpaka akida wa kikosi akaenda akamtoa Paulo kwa nguvu, maana wanataka wamkate kate mapanga kwa sababu ya madhehebu. Na ndipo katika Matendo 4 fungu la kwanza na la pili, nataka uelewe viongozi wengi wa kanisa waliokuwa wanaongoza hekaluni kule wakati ule wa Yesu, viongozi wengi waliokuwa hekaluni walikuwa Masadukayo. Na vurugu nyingi za kuzuia mafundisho ya Yesu zilifanywa na Masadukayo. Soma Matendo 4 fungu la kwanza na la pili. Neno la Mungu linasema hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakafadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri Yesu, katika Yesu ufufuo wa wafu. Makuhani hawa walikuwa ni Masadukayo, akida alikuwa ni Sadukayo, na washiriki wote walikuwa ni Masadukayo. Wakaenda hekaluni wakamkuta Petro na mitume wanafundisha Yesu aliyefufuka, na Yohana wako hapo, na mbele yao kuna mtu aliyeponywa kwa muujiza wa jina la Yesu aliyefufuka, na wanasema amefufuka na ufufuo wake umesababisha hiki. Wale Masadukayo na makuhani wa Kisadukayo na maakida wa Kisadukayo, hata kesi yenyewe ilikuwa ni ya kushindwa mlipokuwa mmelala. Sasa ukiwa umelala unaona mtu mwingine anaiba mwingine. Nini maana ya kulala? Yaani kesi ya kushindwa. Unajua ukishashindwa unashindwa kila idara. Wanasema tulipokuwa tumelala. Ehe, ilikuwaje? Wanafunzi wake wakaja wakamchukua Yesu. Mlijuaje kama mlikuwa mmelala? Sema tulipewa hela kidogo. Ili Yesu, hawa waliotoa hela, hongo hiyo kubwa ilikuwa ni ya Masadukayo. Waka wanafunzi wengine waliokuwa na cheche za Usadukayo. Mfano wa wanafunzi hao Soma nami Yohana 20 na fungu la 24. Biblia inasema yuko mwanafunzi anasema hivi, maana Yesu alipokuja yeye hakuwepo. Yeye anasema walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, akuweko pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sitasadiki hata kidogo. Huyu alikuwa Sadukayo, ingawa ni mwanafunzi wa Yesu. Anasema siwezi, msinihamishe kwenye imani yangu ya msingi mpaka nione mwenyewe. Wanafunzi wengine Masadukayo walikuwepo, ambao kwa asili walikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wanatembea na Yesu. Sasa kwa habari ya Masadukayo, Yesu anasema, sijui umechagua kwa sehemu gani, kwa Sadukayo, kwa Farisayo. Kwa habari ya Masadukayo, Yesu anasema jambo lifuatalo katika Mathayo 22 anasema, siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza. Ukisoma tangu 22 sura Mathayo 22 tangu fungu la 24 na kuendelea, wanamwambia kwetu kulikuwa na mtu mmoja akaoa mke, na mkewe akafa kabla hawajazaa mtoto. Kwa sheria ya Musa, nduguye huyo aliyefiwa na mke, nduguye yule aliyefiwa na mme akamuoa tena yule mwanamke, na alipomuoa naye akupata mtoto, maana alikuwa mtu muovu, Bwana akamuua naye akafa. Na kwa kuwa yule mwanamke bado yupo, nduguye watatu akamuoa, mpaka wote saba wakamuoa. Na siku ya ufufuo watakapofufuliwa, huyu mwanamke atakuwa mke wa nani? Maana Farisayo na Sadukayo wanawazia maswali. Kianza kuhubiri wako wanatafuta tu makosa kwamba hapo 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 hapo. Sasa Yesu anajibu kwa habari ya Sadukayo 29 fungu la 29. Kama umechagua Sadukayo na uko kanisani una mchanganyiko wa mafundisho, majibu ya Yesu ni haya. Yesu akajibu akawaambia, moja, mwapotea. Kama uko ndani ya kanisa lakini msingi wa maandiko matakatifu sio sehemu ya maisha na matendo yako, Biblia inasema imani hiyo umepotea. Mbili, hamujui maandiko. Lakini tena natoa wito wa pili, kama kuna mwanadamu katika maisha yake ya matoleo kuna mabonde na milima, kuna Anania na Safira, kuna mgogoro mkubwa, na Mungu anasema mwenye kudhulumu hazidi kufanya nini? Kabla hajayasema maneno hayo, anatamani kuwa Farisayo aliyefanya matengenezo kwenye nyanja za maisha yake, asimame kwa miguu yake miwili. Bwana akubariki unaposimama. Neema ya Yesu iwe juu yako.
Katika swala zima la matoleo, kama una ulegevu popote na hauko salama, nikiuliza swali la kijinga tu, umewahi kusoma kwamba wezi wataingia mbinguni? Umewahi kusoma sehemu yoyote kwamba mwenye unyonge mdogo mdogo wa kuiba zaka yeye anapokelewa? Umewahi kusoma sehemu yoyote? Kwa dalili hizi ambazo tumekuwa nazo sasa hivi, je, kwenye kutano hili kuanzia mhubiri huku na sisi, kuna usalama? Kuna anayestahili? Kuna nimemwona baba, nimemwona kijana hapa mwimbaji, kwa mtazamo wa haraka haraka naona mimi sina matatizo kwa mchungaji. Ndivyo ilivyo. Hey. Kwa hiyo kama kuna dhambi moja tu Mungu akamate leo, moja tu, asikamate nyingi, zaka na sadaka. Unajua ukishachukua zaka, ukishaipata, ukitaka kuwa salama, ukishamaliza mapato yako, leo nimepata mapato yangu ni haya, zaka yangu ni hii hapa. Kama unataka kuwa salama, zaka hujaandikiwa kwamba iletwe siku ya Jumamosi. Haijaandikwa hivyo. Zamani zaka ilikuwa inachukuliwa in kind, kwa mazao na nini, walikuwa wanayafuata shambani siku ya Jumamosi. Zaka inaletwa kwenye hazina saa yoyote inapokuwa available, na Mungu anataka hivyo. Unapomaliza kupokea tu zaka yako, umeona hii ndio zaka yangu, ukitaka kuwa salama, saa hiyo hiyo iende kwa mtunza nini? Hazina. Kama ni kwa M-Pesa ni kwa nini, lakini ifike kwamba mtu wa Mungu, uko wapi? Sawa sawa, tuna utaratibu ule wa M-Pesa. Kama hatujaupata sasa, ninataka kuleta zaka yangu. Anasema niko sehemu fulani, ilete. Nenda ukakatiwe risiti, na ukishakatiwa risiti utasikia mzigo fulani umeondoka. Sasa, oh, sasa zilizobaki za kwangu. Na uko salama na Mungu. Na kama ulienda na mzee wa kanisa, ukimaliza kutoa zaka yako, unajua zile za kanisani tunaomba jumla, ukimaliza kutoa hii, ulienda na kiongozi wa kanisa, hasa mtio mafuta, mzee wa kanisa anakuombea, anasema Baba umbariki mtu wako. Zamani zile baada ya kutoa zaka na sadaka, walikuwa wanasimama kwenye malango ya kukutania na kuhani ananyanyua mikono juu ya huyo mtu na kumbariki. Leo kanisani tunapokuja siku ya ibada kwa ajili ya matoleo yetu, na ukayatoa matoleo yako na watu wakaomba, mwisho wa ibada ndiyo ilitegemewa kwamba kuwe na kuwabariki watu wa Mungu. Lakini kwa bahati mbaya, kwa kuwa tuko kwenye kambi tunaendelea kujifunza, kwa bahati mbaya ombi la kwanza na la mwisho havina tofauti. Utaona mtu tumeisha maliza mahubiri na sasa amepewa ombi la mwisho, yuko anapiga, Baba wasamehe dhambi zao, Baba wasamehe dhambi zao, oh asante Yesu kwa kusamehe dhambi. Sawa, lakini sasa hilo ni ombi la mwisho, linaitwa la baraka. Ombea watu baraka, wana biashara, wengine wajawazito wasiende leba kwa ajili ya kupasuliwa wakajifungue salama. Omba mibaraka, acha kubabaisha. Hey, wengine wana watoto wako shule, akili hazijakaa vizuri, waombe mbaraka. Kanisa la Mungu lijifunze kuwabariki watu wa Mungu kwa kanuni ya Biblia. Sasa unaona mzee anasimama saa ya kuomba mbaraka benediction, yeye anaanza, Baba ni katika jina la Yesu uliyewatoa watu wa Israeli katika nchi ya Misri, ukawavusha bahari ya Shamu, na washiriki wanaendelea amina. Ukawaongoza, baadaye Yoshua akachukua, akawavusha mto Yordani, amina. Wakaipiga Yeriko, amina. Pale Hai wakashinda kidogo, amina. Toka hapa na maombi yako. Unaeleza visa ambavyo Mungu anavyo, anavielewa, sio mahitaji ya watu wako. Sema mahitaji ya watu wako. Ni maneno mazuri, lakini sio shida ya watu wako. Iwe ni mwanzo, iwe ni mwisho, Bwana anataka kusikia watu wako wanataka nini, watu wake wanahitaji nini. Na saa ile ombi la mwisho, Bwana anataka kuona watu wa Mungu wakibarikiwa. Baba, tunakushukuru kwa ibada nzuri. Tumekuwa na ibada nzuri. Wabariki watu wako sasa. Wainulie uso wako na kuangazia nuru yao. Wainulie uso wako na kuwabariki na kuwapatia amani katika mashamba yao, katika biashara zao, watoto wao.
Wake zao, ndoa zao. Bwana anataka baraka na atatenda, maana ni mwaminifu. Mungu akubariki. Tuombe. Baba, asante. Kusimama kwetu ni kwa sababu tumegundua kuna kasoro katika ibada ya matoleo na ibada zingine. Ili kubadilisha jimbo hili zuri, lazima kila mshiriki arudi katika ibada ya matoleo. Ninakusihi sasa, kwa kuwa kumekuwa na madhehebu mengi ndani ya kanisa letu, watu wanaoinuka na mafundisho peculiar muhimu na kufanya waumini washindwe kusimama vizuri. Oh Yesu, ninakusihi kwa namna ya pekee katika somo hili na somo la jioni, lirejeshe kanisa la mtaa wa Kahama mahali panapotakiwa, na turejeshe sisi sote tuwe watoto wako sasa, tutembee kulingana na mafundisho yako. Bwana, tunakushukuru sana kwa kuwa utatembea nasi kuanzia sasa na kuendelea, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Ni heri kumchagua Bwana Mungu
KCC 2020. Asanteni sana. Lazima tumuinue Mungu.
Ndio.
Na tukimuinua tutaenda kwake kama pastor alivyotufundisha leo juu ya.
Yeah.
Kwa kipindi hiki nipende kuwakaribisha Zabron Singers kwa wimbo.
Ndio.
Na wanapokuja kwa wimbo tutaomba watuimbie na kutuma
wimbo.
Natamani nitoe shuhuda kupitia wimbo, nimtete Mungu, mataifa wapate sikia mazuri ya Mungu, vile ni mwema kwetu.
Sisi ni bure bila Mungu, tulivyo navyo ni vya Mungu, kufanikiwa ni Mungu, nitabaki na Mungu. Nadhani wamwelewa Mungu, si Mungu wa kushindwa kitu, kwa wengi amefanya kitu, na sasa wanasifu.
Hey, asante kwa baraka za maisha yangu, najifunza wabariki, wapatie na wengine. Hey, asante kwa baraka za upendo wako, najifunza wanipenda, nishare na wengine. Bwana,
Hey, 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 hey.
Nakutuma wimbo uende kwa yule ukambariki, nenda. Makuu ya Mungu vile huinua, vile hubariki, nenda. Nyumbani, kazini, uende na Mungu, usishindwe kitu, nenda.
Wimbo, na wimbo,
Ufike, he, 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 he. Ufike, he, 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 he.
Wimbo sema na yule, we rafiki wa wote, kuna ubaguzi wimbo.
Nenda wimbo,
Kwenye gari wambie, ofisini, kazini, nyumbani, popote wimbo.
Nenda wimbo, Mungu wetu juu ya kitu, kila kitu
Neno la Bwana likitamka lazima litimie. Umeomba kitu huyu ndiye Mungu kupata na mwamuzi bado yeye.
kwa Mungu, huwa vitu, kukosa vitu, Asante kwa baraka za upendo wako, najifunza wabariki, wapatie na wengine. Asante kwa baraka za maisha yangu, najifunza wanipenda, nishare na wengine. Bwana,
Hey, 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 hey.
nakutuma wimbo uende kwa yule ukambariki, nenda. Makuu ya Mungu vile huinua, vile hubariki, nenda. Nyumbani, kazini, uende na Mungu, usishindwe kitu, nenda.
Wimbo, na wimbo, Hey, hey,
Nenda wimbo,
hey, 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 hey.
nakutuma wimbo uende kwa yule ukambariki, nenda. Makuu ya Mungu vile huinua, vile hubariki, nenda.
Mungu watu
Nyumbani, kazini, uende na Mungu, usishindwe kitu, nenda.
wimbo, na wimbo,
Nakutuma wimbo uende kwa yule ukambariki, nenda.
wimbo, yule
Makuu ya Mungu vile huinua, vile hubariki, nenda. Nyumbani, kazini, uende na Mungu, usishindwe kitu, nenda.
wimbo, na wimbo,
Ndugu wapenzi watazamaji mlioko katika mitandao ya kijamii mnaotupata mubashara, lakini pia na tulioko hapa kwa pamoja, tunawashukuru kwa ushirikiano wenu. Tupende kuwaalika tena kwa vipindi vya mchana hapo itakapowadia.
Tutaanza mapema kabisa kipindi cha uimbaji. Niwakaribishe wanakwaya wote ambao ni waimbaji wa mtaa huu wa Kahama Central pamoja na wageni wote kuwahi katika kipindi hicho cha mchana ili tuweze kubarikiwa na nyimbo zenu. Na sasa tumefikia mwisho kwa kipindi hiki, karibuni tena baadaye, lakini kumbuka unaye endelea kumsikiliza hapa ni Catherine Mpendawali anayeendelea kupatia matangazo haya pamoja na kaka
Dede Dennis Okelo.
Bwana wabariki sana.